Aliniambia mimi nenda kazini. Nilimwambia baba njoo tubaki wote, akasema nenda kazini. Nimeenda kazini mimi. Ameniambia wahi kurudi. Nimwambia njoo nikupikie chai, akasema nitafika mwenyewe. Nikamwambia basi njoo mimi nikuwekea hata maji ya kuoga, amekataa. Amesema nenda kazini, wahi kunipikia, wahi kurudi. Nimewahi kurudi mimi. Nimewahi kurudi mimi sijamkuta.
Nina ujumbe wa mwisho wa marehemu. Ninashukuru Mungu nikiwa nafanya jitihada za kumsitiri marehemu. Ndugu zanguni, baba mzazi, mama, mke, marehemu ametuachia ujumbe aliyouandika kwa mkono wake yeye mwenyewe ambao tumeupata kwenye mfuko wake. Naomba niuwasilishe bila kuongeza neno wala kupunguza neno. Ujumbe unasema hivi: kwako mke wangu mpendwa Faith na mama yangu kipenzi, mnisamehe sana kwa maamuzi niliyoyachukua, ila sina jinsi. Nimekuachia mtoto wangu ambaye ni mdogo, unageuka kuwa baba na wewe ndio utakuwa mama. Ninaomba umlee. Sina jukumu lingine la kuweza kukusaidia, ila walimwengu watakusaidia. Kwako familia, naomba tusikilizane. Kwako familia, akiwa na maana ya kwenu familia, mnisamehe sana, sina jinsi na maamuzi haya. Kama nimeweza kumwacha mke wangu kipenzi ambaye hata hatujafurahia ndoa yetu, basi hata dunia nimeweza kuiacha. Ni maamuzi magumu ambayo nimeyachukua kwa hiari yangu mimi mwenyewe. Asante sana, kwaherini nyote.
Sababu kubwa ni masuala ya kazi yake ya bajaji. Ile 60,000 ambayo alikuwa anadaiwa ilimchanganya kidogo, na wale ambao walimpa bajaji alikuwa anaogopa kwamba atamtumia kwa shida, lakini bajaji aliyempa amekabidhiwa na bosi, na huyo huyo aliyekabidhiwa na bosi amemkabidhi, amempa dai wake ana shida naye. Kwa akaogopa yule, anaogopa kibarua kitoka kwa bosi, afu yeye amekula huko kwingine. Kwa naona ndio aliogopa sana hilo swala. Kwa shida nyingine zaidi ya hapo sijaiona. Maana imetokea amefanya mara mbili. Maana alipokula malengo mara ya kwanza wiki hiyo hiyo akafika, alipokula malengo akajiongeza, akaingia ndani mwake akabeba redio akaenda kuuza. Alipoenda kuuza ile redio akaenda kulipa kwa mwenye bajaji. Akamwambia, bwana, mimi na mishono ya kodi pale nyumbani. Kwa hiyo bajaji niendelea kufanyaje? Akasema endelea kutumia, kwani kuna shida iko wapi? Akachukua tena zile hela alizotafuta ndani ya siku mbili sijui, ambapo ni 60,000, akaenda kuchezea tena bonanza, akabaki hana kitu, amebaki na ukiwa. Akaongea nini kwa yule, ndio ikawa ngoma hapo sasa.
Ni tukio karibu la tatu hili linatokea kwenye ukoo wetu. Hata sisi wengine tunachanganyikiwa, hatuna cha kufanya, hatuelewi tufanye nini. Tunaomba watumishi wote mliopo hapa, niwaombe kwa niaba ya ukoo, hebu mkatuombee sisi ukoo akina Kapange. Ni shetani gani aliyeuandama ukoo wetu huu?
Maandishi hayaonekani hayo maandishi. Maandishi hayo.
Niwaombe sana kwa hilo. Ni bora ukauguza kidogo, huwezi kuchanganyikiwa sana, maana unajua mtu alikuwa anaumwa. Ile ya kusikia tu kwamba eti mtu amejinyonga alafu haelezi sababu zake zozote zile, maana hata kwenye hiyo karatasi aliyoiacha hajaeleza. Yaani tunakisia kwamba kwa sababu alikuwa anadaiwa malengo, alikuwa anadaiwa na pango la nyumba, labda inawezekana ni hicho, lakini yeye kwenye ujumbe wake hajaeleza mambo yote haya. Mimi niseme tu ndugu zangu, yoyote mwenye imani anayeweza kuuombea ukoo huu, hebu akauombee, pengine Mungu anaweza akajibu maombi.